Mimi nawapa ushauri, yale mabango ni mengi, yatawatia uzito wachezaji, wasije kumlalamikia Mangungu mzee wa watu.
Tarehe 16 sio mbali unajua.
Tarehe 16 kesho kutwa, sisi hatutaki kuongea sana mtaani. Ujue kipindi kama hiki cha likizo ambayo ni cha usajili, wao sasa hivi ndio mabingwa. Kila uzuri wataongea wao, wanajisaulisha yote, zahma zote zilizowakuta. Sasa hivi ndio wao wana sauti. Sasa sisi sasa hivi tunawapa tahadhari ili kesho na kesho kutwa tutakapokuwa tunawakanda kichwani, maana sasa hivi tunapiga kichwani. So unajua mtoto mtukutu kama asikii, unaanza kupiga miguuni, punguza kutembea. Unakuja napiga tumboni, punguza kula kwa watu. Unakuja kupiga mikononi, acha kushikashika vitu vya watu. Haelewi sasa, unakuja kupiga kichwa, labda akili zitakuwa hazijakaa sawa, ili zirudi kwenye mpangilio wake, mtoto akawa msikivu. Kwa hiyo tutapiga kichwani.
Bwana, mimi nataka nikuulize kitu kimoja tu. Leo hii tukiingia sokoni mimi na wewe, bila shaka mimi na wewe tukiingia sokoni kwenda kutazama jezi za Young Africans na jezi za mtani Simba Sports Club, jezi za Young Africans zinaonekana zinakuwa nyingi kuliko za Simba Sports Club.
Ndio. Ndio, soko lipi?
Za Simba zinaonekana kama sokoni zinapotea hivi.
Zinapotea.
Ni ubora wa Jayrutty au?
Kwanza kuna vitu hivi viwili, sio Jayrutty ile anaitwa Mbaruti. Labda nikurekebishe, sisi ni Waswahili bwana. Usitake kusababisha tukaongea majina ambayo Kichina, sisi sio Wachina. Yule anaitwa Ambaruti. Sawa. Jezi kupotea sokoni kuna mambo haya mawili. Mtu kama kaleta kontena moja, utamfananisha na mtu aliyoleta kontena 10? Utamfananisha na mtu aliyoleta kontena 10? Yule kaleta jezi za kuonesha watu na kwa majaribio, kwa sababu ile jezi ilivuja na watu wao walisema hawatonunua jezi, akaona kwa kuwa imevuja hapa, ngoja nilete kwanza ka kontena kamoja kuwaaminisha watu nione je itauzika, kwa sababu inajulikana sokoni siku zote sokoni jezi ya Yanga ndio huwaga inanunulika. Na nyinyi msifanye kama mmesahau, ndugu waandishi, niwakumbushe, katika tajiri ambaye anaongoza kulalamikia hasara ni tajiri wao Mohamed Dewji Mo. Sisi hatulalamikiaji mauzo, kwa hiyo sisi tuko vizuri kwenye mauzo na tunanunua mzigo upo wa kutosha na tunaendelea kununua
Mzigo upo wa kutosha?
na tunaendelea kununua.
Bwana, kuelekea kwenye kusherehesha sasa siku ya wananchi, mashabiki na wanachama wa Young Africans mmejipangaje kuelekea kwenye siku hii ya tarehe 12?
Ndio.
Mwanzoni Simba Sports Club waliwaambia mnakwenda kucheza dhidi ya Rayon Sports, ni timu ambayo inatokea Afrika Mashariki na Kati. Wao pia wakaotoka wakaenda kuwafuata Gor Mahia ya Kenya, iko ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Hapa Simba naye pia amechemka au inakuwaje? Lakini pia vile vile tunasikia mmezama pale pale pia Kenya kwenda kutafuta timu nyingine kwa ajili ya kusherehesha kwenye kilele cha siku ya wanasimba, ya wanayanga.
Sisi kama wananchi, sisi kama wanachama tuliwapa ushauri ndugu zetu kutokana na timu yao kuwa na kiwango kidogo, tukawashauri kabla hata ligi, kabla hata ya msimu kuisha, tukawaomba kwa kuwa sisi ndo walimu wa mpira nchi hii, waje wajipime kwetu sisi ili waweze kuona je timu yao iko vizuri. Wakawa wamefanya nini? Wamekimbia, kwa sababu wale wanataka kuwaaminisha watu wao kwamba timu yao ni bora kwenye maneno na makaratasi, ila sisi tukataka tuwaaminishe uwanjani. Lakini pamoja na kutaka kutukimbia kwenye wiki ya wananchi, bado wamenasa tarehe 16. Kwa hiyo tarehe 16 ndio itaongea ukweli. Unaona? Itaongea ukweli tarehe 16. Pale Kenya tumeenda kuchukua kwa sababu wale wa Kenya wana midomo midomo. Sawa? Walitukimbia kwenye timu yetu ya taifa. Tukaona basi tusiweze kuwatupa. Wale si majirani, lakini wametoka kwenye ujirani wameingia kwenye nini? Kwenye maneno. Ndio maana tukaenda kuchukua timu yao ili tuje tuikanye wawe na heshima. Unaona tulichokifanya Rwanda kule? Wale watoto tulikuwa tumeenda kuwafanyia sherehe yao vizuri. Tukamwambia nyinyi kwa kuwa ni wadogo, acha tujifunge goli la kwanza ili mbaki kwenye mstari, msiweze kutoka kwenye mstari. Yaani tuwatengeneze psychology wacheze mpira mzuri wenye pasi. Wakaanza kushangilia vibaya. Nikamwambia hivi nyinyi mnatujua vizuri. Mnashangiliaje namna hiyo wakati mnacheza na Yanga Afrika? Timu tishio barani Afrika iliyobaki ni Yanga Afrika. Timu yoyote ambayo unaiambia kuja kucheza na Yanga inakuna kichwa. Sawa?
Ndio.
Tukawakanya goli 3 na lile la 4 tukawapa kama zawadi ili wafute machozi. Kwa sababu kufunga hata goli la offside tukawapa lile goli moja. Kwa hiyo sisi mtani Ajipange vizuri tarehe 16, hatutaki kuongea sana.
Unamwambiaje mtani kuelekea tarehe 16?
Hatutaki kuongea sana, watakuja kukataa kuleta timu kwa sababu tunayosikia chini ya kapeti ni makubwa. Juzi tu tumesikia hapa wanataka kuomba asogezewe mbele. Sijui wanataka kukimbia. Tumewaambia sasa hivi hakuna kukimbiana. Umesajili, hujasajili, njoo hapo kwa sababu ratiba ni ya kwetu wote. Wote tunaenda kucheza mechi za kimataifa. Nani ambaye ratiba hajambana? Mwanajeshi achagui vita. Unaamshwa saa 8 usiku, asubuhi, mchana, muda wowote. Bwana, kimenuka nchi fulani twende kusaidia. Tunaamka. Sisi tuko vizuri.
Mara pap kwenye ngao ya jamii Simba bingwa.
Sasa ngao ya jamii haina bingwa. Ushauri. Yale mabango ni mengi, yatawatia uzito wachezaji, wasije kumlalamikia Mangungu mzee wa watu.
Tarehe 16 sio mbali unajua.
Tarehe 16 kesho kutwa, sisi hatutaki kuongea sana mtaani. Ujue kipindi kama hiki cha likizo ambayo ni cha usajili, wao sasa hivi ndo mabingwa. Kila uzuri wataongea wao, wanajisaulisha yote, zahama zote zilizowakuta. Sasa hivi ndo wao wana sauti. Sasa sisi sasa hivi tunawapa tahadhari ili kesho na kesho kutwa tutakapokuwa tunawakanda kichwani, maana sasa hivi tunapiga kichwani. So unajua mtoto mtukutu kama asikii, unaanza kupiga miguuni, punguza kutembea. Unakuja napiga tumboni, punguza kula kwa watu. Unakuja kupiga mikononi, acha kushikashika vitu vya watu. Haelewi sasa, unakuja kupiga kichwa, labda akili zitakuwa hazijakaa sawa, ili zirudi kwenye mpangilio wake, mtoto akawa msikivu. Kwa hiyo tutapiga kichwani.
Bwana, mimi nataka nikuulize kitu kimoja tu. Leo hii tukiingia sokoni mimi na wewe, bila shaka mimi na wewe tukiingia sokoni kwenda kutazama jezi za Young Africans na jezi za mtani Simba Sports Club, jezi za Young Africans zinaonekana zinakuwa nyingi kuliko za Simba Sports Club.
Ndio. Ndio, soko lipi?
Za Simba zinaonekana kama sokoni zinapotea hivi.
Zinapotea.
Ni ubora wa Jayrutty au?
Kwanza kuna vitu hivi viwili, sio Jayrutty ile anaitwa Mbaruti. Labda nikurekebishe, sisi ni Waswahili bwana. Usitake kusababisha tukaongea majina ambayo Kichina, sisi sio Wachina. Yule anaitwa Ambaruti. Sawa. Jezi kupotea sokoni kuna mambo haya mawili. Mtu kama kaleta kontena moja, utamfananisha na mtu aliyoleta kontena 10? Utamfananisha na mtu aliyoleta kontena 10? Yule kaleta jezi za kuonesha watu na kwa majaribio, kwa sababu ile jezi ilivuja na watu wao walisema hawatonunua jezi. Akaona kwa kuwa imevuja hapa, ngoja nilete kwanza ka kontena kamoja kuwaaminisha watu nione je itauzika, kwa sababu inajulikana sokoni, siku zote sokoni jezi ya Yanga ndio huwaga inanunulika. Na nyinyi msifanye kama mmesahau, ndugu waandishi, niwakumbushe, katika tajiri ambaye anaongoza kulalamikia hasara ni tajiri wao Mohamed Dewji Mo. Sisi hatulalamikiagi mauzo, kwa hiyo sisi tuko vizuri kwenye mauzo na tunanunua mzigo upo wa kutosha na tunaendelea kununua
Mzigo upo wa kutosha?
na tunaendelea kununua.
Bwana, kuelekea kwenye kusherehesha sasa siku ya wananchi, mashabiki na wanachama wa Young Africans mmejipangaje kuelekea kwenye siku hii ya tarehe 12?
Ndio.
Mwanzoni Simba Sports Club waliwaambia mnakwenda kucheza dhidi ya Rayon Sports, ni timu ambayo inatokea Afrika Mashariki na Kati. Wao pia wakaotoka wakaenda kuwafuata Gor Mahia ya Kenya, iko ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Hapa Simba naye pia amechemka au inakuwaje? Lakini pia vile vile tunasikia mmezama pale pale pia Kenya kwenda kutafuta timu nyingine kwa ajili ya kusherehesha kwenye kilele cha siku ya wanasimba, ya wanayanga.
Sisi kama wananchi, sisi kama wanachama tuliwapa ushauri ndugu zetu kutokana na timu yao kuwa na kiwango kidogo, tukawashauri kabla hata ligi, kabla hata ya msimu kuisha, tukawaomba kwa kuwa sisi ndo walimu wa mpira nchi hii, waje wajipime kwetu sisi ili waweze kuona je, timu yao iko vizuri. Wakawa wamefanya nini? Wamekimbia, kwa sababu wale wanataka kuwaaminisha watu wao kwamba timu yao ni bora kwenye maneno na makaratasi, ila sisi tukataka tuwaaminishe uwanjani. Lakini pamoja na kutaka kutukimbia kwenye wiki ya wananchi, bado wamenasa tarehe 16. Kwa hiyo tarehe 16 ndio itaongea ukweli. Unaona? Itaongea ukweli tarehe 16. Pale Kenya tumeenda kuchukua kwa sababu wale wa Kenya wana midomo midomo. Sawa? Walitukimbia kwenye timu yetu ya taifa. Tukaona basi tusiweze kuwatupa. Wale si majirani, lakini wametoka kwenye ujirani wameingia kwenye nini? Kwenye maneno. Ndio maana tukaenda kuchukua timu yao ili tuje tuikanye wawe na heshima. Unaona tulichokifanya Rwanda kule? Wale watoto tulikuwa tumeenda kuwafanyia sherehe yao vizuri. Tukamwambia nyinyi kwa kuwa ni wadogo, acha tujifunge goli la kwanza ili mbaki kwenye mstari, msiweze kutoka kwenye mstari. Yaani tuwatengenezee psychology wacheze mpira mzuri wenye pasi. Wakaanza kushangilia vibaya. Nikamwambia hivi nyinyi mnatujua vizuri. Mnashangiliaje namna hiyo wakati mnacheza na Yanga Afrika?
Timu tishio barani Afrika iliyobaki ni Yanga Afrika. Timu yoyote ambayo unaiambia kuja kucheza na Yanga inakuna kichwa. Sawa?
Ndio.
Tukawakanya goli 3 na lile la 4 tukawapa kama zawadi ili wafute machozi. Kwa sababu kufunga hata goli la offside, tukawapa lile goli moja. Kwa hiyo sisi mtani ajipange vizuri tarehe 16, hatutaki kuongea sana.
Unamwambiaje mtani kuelekea tarehe 16?
Hatutaki kuongea sana, watakuja kukataa kuleta timu kwa sababu tunayosikia chini ya kapeti ni makubwa. Juzi tu tumesikia hapa wanataka kuomba asogezewe mbele, sijui wanataka kukimbia. Tumewaambia sasa hivi hakuna kukimbiana. Umesajili, hujasajili, njoo hapo kwa sababu ratiba ni ya kwetu wote. Wote tunaenda kucheza mechi za kimataifa. Nani ambaye ratiba hajambana? Mwanajeshi achagui vita. Unaamshwa saa 8 usiku, asubuhi, mchana, muda wowote. Bwana, kimenuka nchi fulani, twende kusaidia. Tunaamka. Sisi tuko vizuri.
Mara pap kwenye ngao ya jamii Simba bingwa.
Sasa ngao ya jamii haina bingwa. Ile ni ngao, maana ya ngao ni ufunguzi wa ligi. Sawa. Kile kikombe kimewekwa tu kama nishani ya kutoa motisha kwa wale watu ambao wamefungua nini? Ligi. Kwa hiyo hatutatumia nguvu.